Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Loveness Malinzi, wengi tukimfahamu kwa jina la Diva the Boss. Rasmi Diva ametangaza kuacha kazi katika kituo cha Clouds FM, kituo ambacho alikihudumu zaidi ya miaka 10, takriban miaka 11 akiwa kama mtangazaji wa Clouds FM. Hatimaye siku ya leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi Septemba mwaka 2020, Diva dhahiri ameamua kutangaza ameacha kazi Clouds FM. Ameifunga chapter ya yeye kuwa mfanyakazi wa Clouds FM na atakuja kutueleza hapo baadaye ni sababu gani kubwa ambayo imepelekea yeye kuacha kazi, lakini pia ni kituo gani ambacho ataenda katika media kuendeleza karia yake. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa shabiki wa Clouds na shabiki wa Diva, lakini pia umekuwa msikilizaji mzuri wa kipindi cha Ala za Roho, sasa Diva ameondoka. Sasa sijajua ni nani ambaye ataendelea kukishika kile kipindi, sijui atakuwa ni Moj ambaye alikishika kipindi fulani Diva alipopata matatizo au itakuwaje. So wacha tuone nini ambacho kitaendelea. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Diva the Boss, aliweza kuandika kama mbarua fulani hivi mrefu kidogo na kuweza kushukuru uongozi wa Clouds FM, lakini pia kushukuru mashabiki na watu ambao walikuwa wakimfuatilia. Ndio njia aliyotumia kutoa taarifa ili tuweze kupata habari kwamba yeye kwa sasa si mfanyikazi wa Clouds. Diva aliandika kwamba mashabiki wangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Mimi mwenyewe kwa akili zangu binafsi, maamuzi yangu binafsi, nachukua nafasi hii kuaga. Nitawamisi sana, tumekuwa wote kwa takriban miaka 11. Worth it. Natoa shukrani zangu kwa uongozi wa Clouds FM TZ kwa kunilea. I'm forever thankful. Shukrani sana kwa Mr. Joseph Kusaga na familia yake for making my junior. Nitawashukuruni sana. Positive, nimeamua mwenyewe kuacha kazi Clouds FM leo mchana huu kwa mdomo wangu mbele ya HR na shahidi wake nilipotamka maneno hayo ya maamuzi ambayo toka natoka nyumbani nilisema nitafanya sababu ya vitu vingi tu ambavyo sitasema. Nashukuru sana sana sana. I have been raised to be honest and speak up no matter what. Sababu ya kusimamia ukweli wangu nimeamua fanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. By saying that life has a lot of offer. Mungu yu mwema. Tutajuzana zaidi my next destination. Love you all. Akaweka kile emoji cha love. Miongoni mwa watu ambao kama walishangazwa na ujumbe wake ni mtangazaji mwenzie ambaye anaitwa Shade. Shade alisema eh, mwingine anaitwa Dickson Swai akauliza D kama vile mshangao, kwa sababu hata wafanyakazi pia wa Clouds wamejikuta wakishangaa kusikia kwamba Diva ameacha kazi, afu mbona imekuwa ghafla na ni leo tu mchana. Yeye mwenyewe kwa mujibu wake anasema ameamua kuaga. Ujumbe wake anasema kwamba mashabiki zangu Ala za Roho, mambo vipi? Shwari, poa, uko fresh wewe? Alafu anasema kwamba mi mwenyewe kwa akili zangu binafsi, maamuzi yangu binafsi, nachukua nafasi hii kuwaaga. Nitawamisi sana, tumekuwa wote kwa takriban miaka 11. Worth it. Natoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Clouds FM kwa kunilea. I'm forever thankful. Shukurani kwa Mr. Joseph Kusaga na familia yake for making my junior, akimaanisha kwamba anaongea na mashabiki zake wale ambao walikuwa wakiendelea kufuatilia Ala za Roho, anawaaga, anasema watamisiana sana kwa sababu amekuwa nao takriban miaka 11. Kiukweli Diva ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatengeneza usiku wa watu wengine. Unajua kuna mtu mwingine usiku anapenda asikilize burudani fulani au kisauti fulani kitamu ambacho kitambembeleza ili aweze kulala vizuri. Yaani Diva ni miongoni mwa wale watangazaji wa usiku ambao kwa Tanzania wa aina yake walikuwa ni wachache, unajua, na ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wanapenda kumsikiliza. Liko dhahiri kwenye upande wa Diva kutangaza, ana sauti nzuri, anafanya vizuri kiukweli kwenye vipindi vya usiku, lakini sijajua katika vipindi vingine kwa sababu sijawahi kumsikiliza toka nimeanza kumsikia, nilikuwa nikimsikiliza kwenye Ala za Roho. Kwa hiyo akawa anawaaga, but ameushukuru uongozi wa Clouds FM kwa kuweza kukaa naye takriban miaka 11 alipokuwa akihudumu katika kituo hicho, lakini shukrani zake za dhati amezipeleka kwa mmiliki, mkurugenzi mwenyewe Mr. Joseph Kusaga kutoka Clouds, na kusema kwamba anamshukuru kwa kufanya safari yake imekuwa nzuri yeye pamoja na familia yake. Lakini kuna ujumbe fulani ambao upo ndani yake, na huu ndo umeleta ukakasi mpaka watu wakaanza kusema kwamba okay, maybe kuna kitu kikubwa ambacho kimetokea pale Clouds, na ndio maana anasema atakuja kuweka wazi baadaye, na anasema kwamba ukweli wake ndio umemfanya amefika hapo, kwamba sababu ya kusimamia ukweli wangu nimeamua fanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. Ameamua kuwa mkweli. Kuna kitu ambacho itakuwa kimetokea ndani, labda uongozi ulikuwa unamlazimisha akiongee tofauti, na yeye akaamua kusema kile ambacho anakijua na ikambidi aache kazi, kwa sababu hatujui ni kitu gani, lakini anasema ipo siku atatuambia ni kitu gani. Na baadaye akamaliza kwa kusema kwamba tutajuzana zaidi my next destination, love you all, kwamba kwa baadaye atakuja kutujuza ni kitu gani atakuwa anafanya. Maybe atakuwa nje ya media, hatojihusisha na masuala ya media. Kuna media labda imemapproach, ameamua labda kuvunja mkataba au ameamua kufanya nini, hatujui.
Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani kitatokea. Comment nyingi zinasema kwamba atakuwa anaenda Wasafi. Hili ni swali ambalo kama lina kigugumizi kidogo, ataenda Wasafi haelewani na Diamond. Inawezekana kweli? Sidhani, kwa sababu nakumbuka Diamond aliwahi kusema kwamba Diva aliwahi kumuomba kazi, sijui ikawaje ikawaje, mambo yakawa mengi. Tulimuona Diamond akiwa mahakamani, ikasemekana kwamba kilichompeleka mahakamani ni kesi yake na Diva. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kwenda Wasafi, hawaelewani, lakini chochote kinaweza kutokea. Kuna muda tofauti watu wanazimaliza na maisha mengine yanaendelea. Na baadhi ya watu wanasema katika uongozi hapo kuna mambo yametokea, ukilinganisha pia B Dozen alivyoondoka kahamia EFM. Sasa tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hatuwezi kuwa wazungumzaji sana kwa sababu yeye mwenyewe amesema atakuja kutueleza, so tunamsubiri aje atueleze tujue ukweli uko vipi. Lakini taarifa kamili ni hiyo. Kwa wale wapenzi wa Ala za Roho, Diva ameondoka, kwa hiyo tutarajie kumsikia mtu mwingine katika kipindi hicho. Yaweza kuwa akaja Mojay. Kama unakumbuka Diva alivyotofautiana na Alikiba kipindi kile, alisimamishwa kazi takriban kama mwezi mzima hivi, na alivyosimamishwa kazi Mojay ndo alishika kile kipindi, afu Diva baadaye akaja kurudi. Kwa hiyo sasa sijui ndo Mojay ataenda kushika tena kipindi, wacha tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, nini ambacho kitaendelea. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kukujuza mengi ambayo yatakuwa yanaendelea kuwa trending katika mitandao tofauti tofauti. Yani wewe usikae mbali na YouTube channel yetu, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kupata zile moto moto ambazo zinakuwa trending, na sisi tunakuja hapa kukuhabarisha. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Kwaheri.